Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hifadhi ya misitu Wino ni miongoni mwa mashamba 25 ambayo yanasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Na hifadhi hii kwa sasa ina ukubwa wa jumla wa hekta 39,000 ambao zimeundwa na safu tatu: safu ya Wino, safu ya Ifinga na safu ya Mkongotema, ambako kote tumepita, na safu ya Wino ndio hii uliopo ambao miti yake imekuzunguka. Na safu ya Wino ina jumla ya hekta 2,000 ambazo ndo zilianza rasmi. Uhifadhi wa shamba la miti ulianzia Wino ambao ulianza kuhifadhiwa hizo hekta 2,000, na baadaye baada ya kuona mradi unafanya vizuri tukaomba maeneo katika vijiji jirani vya Ifinga na Mkongotema na kufanikiwa kuongeza eneo tangu 2,000 na kufika 39,000. Lakini hifadhi ya shamba la miti Wino kati ya 39,000 ambao ilianza kupandwa 2010 na baadaye kuongeza maeneo 2014 na 2016 mpaka leo tumeshapanda jumla ya hekta 5,046. Kwa kupanda kwa mwaka huwa tunapanda, tulianza na 300 lakini kwa sasa tunapanda 500 mpaka 600 kulingana na bajeti ambazo zinakuwa zipo. Malengo ya uanzishaji wa shamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo makuu ya uanzishaji wa shamba kwanza ni kuhifadhi mali hai, mali asili zinazotaka kutoweka na vyanzo vya maji, ambapo kama unavyoona hapo tumeweka listi ndani ya hifadhi hii ya Wino, Mkongotema na Ifinga ambayo inatengeneza shamba la miti Wino. Kuna vyanzo vingi sana vya maji kama unavyoona mito yote hii: Lupahila, Mnyasi, Mnywamasi, Mwesa, Lutukila, Mgombezi mpaka tukifika kwa Chechengu utakuta mito mingi. Baadhi ya mito inapeleka Lutukila, Ruhuhu na kwenda Ziwa Nyasa, lakini baadhi ya mito inapeleka Rufiji ambako inaelekea kwenye bwawa la Nyerere. Kwa hiyo tunaona uhifadhi wa msitu huu manufaa makubwa sio kwa mkoa tu bali kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni tunaomba kwamba uendelee kusisitiza, na kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkoa huwa tunafanya msisitizo kwa wananchi ili kutunza msitu huu.